Huyu Mungu. Lakini unaposikia neno la Mungu linataka kuletwa kwako kwamba kwa ajili ya roho yako, kwa sababu wewe ni roho na Mungu ni roho. Kwa maana hii mwanadamu anaishi mara ngapi? Mara mbili. Hapo hapo unaishi kwenye ulimwengu wa roho, hapo hapo unaishi kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Ukiishi kimoja, kimoja kinafeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uje uhuishe. Mchungaji amesema lengo ni kuhuisha ndani yetu, kwa sababu ulimwengu wa roho ni halisi kushinda ulimwengu huu tunaoishi. Tunaanza rohoni, tunasilikia mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza wapi, watu wa Mungu? Rohoni, tunamalizikia mwilini. Kwa hiyo ili chochote Mungu alichoumba kiweze kusurvive, kuishi huku duniani, lazima kiwe na mwili. Kumbuka nimekuambia Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu huyu huyu anahitaji sana kukutumia wewe mwanadamu ili aweze kujenga ufalme wake huku duniani. Ndio maana kwenye sala ya Bwana akasema, nyinyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Ina maana haupo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana nini? Angesema endeleza ufalme wako, alisema haupo. Kwenye kitabu cha Mathayo 6:9, si ndivyo alivyosema? Semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako nini? Kwa hiyo nimekwambia hii leo, lakini linakusaidia kwa ajili ya baadaye. Ndio maana kwenye Yeremia 29:11 anasema na kuwazia mawazo mema siku zako za baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma Waebrania 4:16 ndivyo anavyosema, tukisogelee na tukikaribie kiti cha rehema na neema, tupate rehema na neema za kutusaidia wakati wa mahitaji. Wakati kuna kitu kinaitwa nini? Wakati. Tumesoma nyakati hapa, nikakwambia kila mtu ana nyakati zake, kwa kuwa neno la Mungu linapokuja hii leo, inawezekana mwingine leo akaona linafaa sana, leo usione kama linafaa, lakini neno la Mungu anasema huwa linaishi. Roho Mtakatifu au Mungu huwa anaongea na mwanadamu. Inawezekana leo likawa usione kama linafaa, lakini akawa majibu yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawa majibu yako, au akawa na kujibu yaliyopita, au akawa anajibu mambo yaliyo. Ndivyo alivyosema na Farao, mwambie achie watu wangu, kwa kuwa nimesikia kilio chao waliliapo wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza kuelewa kidogo. Mwambie jirani yako, huu ni utangulizi tu, mambo yenyewe baadaye, si ndio mtu wa Mungu? Lakini anasema mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudilia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote, anasema aliyolituma. Kwa hiyo lile neno au hii semina au mafundisho haya hayatakuwa ya bure, bali yatatimiza, kwa sababu mafundisho yanakuja kupitia neno la Mungu. Tumesema semina ni ya watu, vijana mpo? Tumesema semina ni ya watu, watoto najua watakuja na wamama, wamama tupo. Tumesema semina ni ya watu, vijana tupo, wababa tupo, Sema tupo.
Tupo.
Mbona ile besi haisikiki vizuri? Wababa tupo. Amen. Tumesema semina ni ya watu, wanakwaya tupo. Tena kwaya kuu. Sema tena kwaya kuu. Wanakuwa busy wakati fulani. Tumesema semina ni ya watu, kila mwenye pumzi na msifu. Wewe ni chombo cha madhabahu. Ile ni ibada kamili. Mwambie ile ni ibada. Alafu ole wake ifanyie kazi ya Mungu. Ndivyo ilivyoandikwa, sio maneno yangu. Bwana Yesu, neno lake halitamrejelea bure, bali litafanikiwa katika mambo yale. Kwa hiyo Mungu ulituma neno. Kwa hiyo neno linapokuja wewe lipokee, halafu ukitii sawa na maelekezo ukaliishi, halitakuwa la bure. Lazima kuna mahali tutasogea. Mwingine atasema nani amekwambia sisi tumekwama? Sikiliza, ili mradi uko hai, kilicho hai siku zote huwa kinazaa, kilicho hai siku zote huwa kinaongezeka. Lakini usipopata maarifa huwezi kuongezeka. Usipopata maarifa huwezi kuwa hai. Biblia inasema kwenye ile kanisa moja kule Kwenye Ufunuo anasema nayajua matendo yako, ya kuwa una majina ya kuwa hai, kumbe umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuwa una majina ya kuwa hai, kumbe umefanya nini? Umekufa. Kwa hiyo anasema neno lake halitamrudilia bure. Anasema maana tutatoka kwa furaha. Mwambie jirani yako, semina hii ikiisha tunatoka kwa furaha.
Semina hii ikiisha tunatoka kwa furaha.
Amina. Anasema utaongozwa kwa amani, utaongozwa kwa kuwa anaitwa mfalme wa amani.
Lamani.
Ukiona unatawaliwa na hofu, ndio majira yako ya kuja kuitafuta amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hofu ni mlango. Hofu ni mlango wa mauti. Hofu ni mlango wa nini? Kuna watu wao wana hofu, inawezekana hujajua. Mimi niliwahi kuishi maisha haya, niliwahi kutembea kwenye hofu wakati fulani. Ukiona hofu, jua mlango wa nini? Wa mauti. Anasema na mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga nini? Makofi. Muulize jirani yako, unajua tulikotoka lakini? Au nimekuvuruga vuruga hapa? Unajua tulikotoka? Ni Timotheo kwamba nyakati hizi ni nyakati za, lakini Mungu hulituma neno. Zaburi ya 107 inasema hulituma neno kututoa kwenye maangamizi. Badala ya hizo hatari tutatoka kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mbele yetu milima na vilima vitafanya nini? Vitatoa nyimbo. Anamaanisha yumkini kila mtu ana mlima wake. Sikiliza bwana, watu ni wa Mungu. Watu ni wa Mungu. Mimi nimekwambia nafanyaga huduma ya deliverance, nakaa sana na watu na watu wengi sana. Ninajua watu mahali gani wao wanapita. Unaweza ukamwona mtu anang'aa kama mimi hapa, lakini yani we acha tu. Hii ni housing, sema housing. Ukiingia kwenye engine sasa ni hatari tu. Ndoa ndoana ndio hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema tutatoka kwa furaha. Anachomaanisha tutakapokuja kulisikia neno la Mungu lazima tutatoka kwa furaha. Anasema neno lake halitarudi bure. Tunaelewa? Lakini tunaelewa? Somo lenyewe tutalianza jioni. Si umeona nimefika hapa liko hapa. Nilipofika mchungaji, Roho Mtakatifu akaniambia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ni ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Hili jambo, huu mpango, hilo wazo, hiyo nia ya Kristo ya kulituma neno kwenye usharika huu wa Ipogoro, anasema litakuwa la kumpa yeye jina, na anasema itakuwa ni ishara kwetu ya milele, anasema isiyokatiliwa mbali. Pamoja na kuwa tumesema ni nyakati za hatari, pamoja na kuwa tumesema ni mambo, anasema tujihadhari, lakini jambo hili kwamba litakuwa la kumpa Mungu jina, kwa kuwa Mungu wetu hakuwahi kushindwa toka enzi za Eliya. Anasema yeye huwa anajibu kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka enzi za mitume na manabii, anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nguvu ipi? Muulize jirani yako, unaijua wewe? Anasema nguvu ipi? Haijui. Ile kujitoa nafsi yako, kutoa muda kwa ajili ya Mungu, hiyo ni nguvu pia. Hiyo nayo ni nini? Hiyo ni nguvu. Maana amesema umpende Mungu kwa moyo wako. Ukiona umependa magari makando, umependa watoto, umependa kiti, umependa kitanda, hukumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Anasema mtakaposikia neno langu tetemekeni. Tunaongelea kwa habari ya neno la Mungu. Semina yenyewe baadaye itakuwa ni somo. Nimekwambia mimi ni mwalimu. Nimetaka nifundishe hapo, Roho Mtakatifu akaniambia tuwekane sawa. Kuna watu wana ratiba ya kwenda Kikoba hapa. Kuna wengine hapo wana ratiba ya kwenda kusalimia majirani. Kuna wengine wana ratiba sijui ya kwenda wapi. Leo ndo amepanga kweli ratiba nyingi. Leo amesema yeye na wageni, lakini mwambie jirani yako leo ni siku ya Bwana.
Leo ni siku ya Bwana.
Daudi alisema nalifurahia walivyoniambia twende wapi?
Nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama mchungaji alivyosema pia kwa habari ya siku ya kesho, mchungaji, naomba nisaishe kidogo. Nisamehe, wewe ni mchungaji wangu pia. Hata na mimi jamani nalelewa chini ya mchungaji. Mimi ni msharika wa KKKT, usharika wa Kimara Korogwe, Dar es Salaam. Mchungaji wangu anaitwa Wilbrod Masai.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwalimu wangu na ndio alionikuza. Kwa hiyo kesho sio wa viongozi, watumishi wa Mungu kwa lugha nyepesi. Ukisema viongozi, yani atakuja yule mwenyekiti wa kwaya, alafu wanakwaya hawaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema viongozi, atakuja mwenyekiti wa kwaya vijana, alafu vijana hawafanyi nini? Watumishi wa Mungu. Kesho ni semina ya watumishi wa. Kama unaona ndani yako kuna wito, kuna utumishi, lakini alikuwa anaongelea sana kwa habari ya hii madhabahu. Yaani wewe hata hapa kanisani waga unafagia, unapiga deki. Kesho semina ya wote. Yaani nyinyi waimba kwaya kwa wingi wenu, usipange kwenda kusalimia huko. Ndio unaenda kushona sare ya kuondokea Dodoma nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usio ukawa ndio mpango huo. Eti mwenyekiti yule atakuwa mwenyekiti lazima yule. Usio ukawa ndio mpango huo. Sikiliza, kesho saa 3 mpaka saa 6 hutajutia.
Amen.
Tutakuwa na semina ya watumishi wa Mungu kwenye madhabahu hii hapa. Waimba kwaya ni watumishi wa Mungu, vijana waimba kwaya ni watumishi wa Mungu, wapiga deki humu kanisani ni watumishi wa Mungu, wapiga vyombo ni watumishi wa nani? Wazee wa kanisa ni watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Kutoka 25 tusome. Maana usije ukasema nimeanza tu. Kutoka 25 ule mstari wa 8 na wa 9 nitausoma kwa msaada wa Bwana. Kutoka 25 mstari wa 8 na wa 9. Anasema Kutoka 25 mstari wa 8 na wa 9, si umeuona? Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake, na mfano wa vyombo vyake
Vyote.
Ndivyo mtakavyo, si ndivyo watu wa Mungu?
Fanya.
Sasa nikuulize swali, kwaya sio chombo cha madhabahu? Yule anayepiga gitaa sio chombo cha madhabahu?
Chombo cha madhabahu.
Yule anayepanga watu wazee wa kanisa sio chombo cha madhabahu?
Chombo cha madhabahu.
Yule anayekatakata kule nje sio chombo cha madhabahu?
Chombo cha madhabahu.
Vyombo vya madhabahu, sema mfano wa vyombo vyote.
Chombo cha madhabahu.
Kwa hiyo lile tangazo alilosema mchungaji la watumishi wote wa Mungu kwenye hii madhabahu ya Ipogoro KKKT, bila shaka tumeelewa, si ndio watu wa Mungu?
Amen.
Mchungaji nisamehe, mimi ni mjumbe tu, natimiza tu wajibu. Si unajua kila mtu atatoa hesabu yake, si unaelewa? Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kesho saa 3 tuwahi, semina itakuwa nzuri kushinda unavyofikiria. Tumefanya Igula, tufanye siku hiyo, wakaomba ziwe siku ngapi? Na muda ulikuwa haututoshi.
Mbili.
Unaweza ukaona kawaida kawaida, nimekwambia usili abuse wazo la Mungu. Huwezi jua Mungu anaongea nini. Kwa hiyo usipange kukosa, tujitahidi saa 3. Nyinyi si ndio wanakwaya, tunafika hapa mnaanza kusifu kuabudu faster. Saa 3 mimi ndio nasimama. Umeelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo saa 3 kamili mpaka saa 6, alafu ili twende tukajiandae ili kuweza kurudi.
Hautapendeza. Ukivaa kiatu unapendeza.
Sasa mzee wa kanisa mbona unanicheka? Eh? Hapana, mimi naomba uniambie. Unanicheka kivipi? Au ingo haijakaa vizuri? Eh? Sasa umecheka ile kucheka kwenye madhabahu unaenda kuwabadilisha. Naona nimeongea Kikinga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani namaanisha hivi, saa 3 kamili ndio nasimama.
Amen.
Mimi mwalimu. Mimi sio mchungaji. Kwa hiyo mimi siongeagi haya injili na MC. Kwa hiyo unajua wapendwa tujitahidi, mimi siko huko. Ni hivi saa 3 kamili hapa mimi nasimama. Kwa hiyo kusifu, Mungu anakaa kwenye Jirani yako, uwapigie wengine, na maanisha ambao leo wamepumzika, ili wajue, wasiseme hatukutangaziwa, na jioni pia tutatangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si tumeelewa watu wa Mungu?
Amen.
Tumeelewa kabisa.
Amen.
Wangapi wameelewa? Pigie Yesu makofi. Wangapi wanaahidi watakuja? Wababa mvipi hamji? Unajua tunasema ni wababa pia. Mimi naona hapa wababa, nauliza hivi, wangapi mtakuja jamani? Baba anasema tunakujaje? Sikiliza, injili sio kwa Myunani tu. Injili ni kwa watu. Kwa jinsi neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu. Kitabu cha Mwanzo 1:27 anasema akawaumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake, mwanamume na mwana aliwaumba. Sasa aliumbaga mwanamke kwani? Si alianzaga mwanaume? Lazima tuweje pia. Sawa watu wa Mungu. Nisamee tu babangu, najua sasa mimi mwenzako nataka kisha kuwa mwalimu naongea ongea sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tujitahidi watu wa Mungu. Lakini natamani saa hizi tutaingia kwenye maombi kwa mfupi. Hebu tukaombe kwa habari ya utayari. Tunaenda kuombea utayari. Paulo alisema kutaka kufanya ya Mungu ninataka, lakini ipo nguvu inayopingana nayo. Mimi najua wewe kuja unataka sana, lakini kuna namna ambavyo ulimwengu wa roho ni mjanja. Utakapokuwa unakuja utajifunza. Shetani asingetaka upokee hichi. Nimekwambia na yeye ni roho. Ugomvi wa Mungu na shetani ni mtu, sio kitu kingine. Yaani vita iliyoko kule kwa Mungu na shetani, wanamgombania mtu huyu anaitwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani hawezi kufanya chochote duniani hajakutumia wewe. Ukikubali kutumika na shetani anakutumia. Yesu akakwambia ninakupa shauri, chagua giza au nuru, uzima au mauti. Alikwambia nakupa shauri, hakulazimishi kwa sababu ni wewe ulipoteza nafasi. Kwa hiyo ugomvi mkubwa wa Mungu na shetani, wote wanamtaka mtu huyu anaitwa mwanadamu. Mwambie jirani yako usikubali kutumika na shetani. Tunapokuja wengi humu tunamwaibisha shetani. Unaelewa mtu wa Mungu?
Amen.
Nimekuambia shetani ni roho, lakini na yeye anatafuta wenye mwili wa kukuzuia usikubali. Kwa hiyo natamani jioni asubuhi, kwa ufupi tutaingia kwenye maombi. Mchungaji turuhusu tu, tunaenda kuombea utayari, maana Biblia imesema watu hao hata afanyie bila Bwana anafanya bure.
Bure.
Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu atupe utayari, tupate ndani yetu utayari wa kwenye mioyo, tupate nia ya Kristo ili tuje tusikilize hilo neno la Mungu. Mimi nakuhakikishia kuna wengine hapa maswali yenu yatajibiwa kabisa, lakini lengo pia tutakuwa tuwe tunawahi saa 9 tunajifunza hiyo timu inayokuja, tutakuwa tunaomba, lakini pia kutakuwa na siku za kuonana na mtu mmoja mmoja. Kuna watu wana vifungo, nimekwambia deliverance ni ile kuombeana. Kuna vifungo vingine Biblia inasema huwezi kumfunga mwenye nguvu kama huna hizo nguvu. Kama una kifungo ujue kuna walinzi wako ndani wanaitwa mapepo, nguvu za giza. Huwezi kukemea wakati tayari na wako ndani. Lazima apatikane mtu wa kumsaidia. Sawa watu wa Mungu? Kwa hiyo mchungaji atatutangazia au tutakuwa tukitangaza kama alivyosema kwa kadri neema ya Mungu itakavyokuwa. Kwa hiyo tunatamani pia tuje tukutane na watu mmoja mmoja, lakini kama alivyosema hizo semina usipange kukosa, zitakusaidia. Sikiliza, tumetoka jana Igula, alikuwa hamtaki hata mtu tuondoke. Yaani walikuwa hawataki tuondoke. Lakini mwanzo walisema si semina tu kama hivi. Lakini baadaye mimi nakwambia ukweli kwamba ungekuwa na skrini hapo simu yangu ile ningekuonyesha. Kuna namna ambavyo kule kule Igula mchungaji watu wako busy na kuvuna, lakini mimi nilimshangaa Mungu. Ukienda unaweza ukaona miba miba tu kule Isimani, lakini watu walikuja dakika mwisho, tumeacha wengi. Ndio maana mchungaji ameomba hawa wabaki, wameomba kwamba leo Jumapili na wao kwamba washiriki nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie na jirani yako kule nyumbani, sikiliza, injili sio kwa Myunani. Mungu hakuja tu kwa Wakristo, hata kwa Waislamu. Mungu ni Mungu wa wote wenye Anasema mwana wa Mungu alidhihirishwa kwa wote.
Mwili.
Kwa hiyo mwambie mtu yoyote, ana mgonjwa yoyote, hana mgonjwa, wote, yeye aje asikilize. Sisi KKKT bwana hatuna mipaka. Sisi kanisa la Kiinjili kazi yetu kupeleka injili.
Huyo sauti.
Kwa hiyo yoyote mwambie aje Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimame watu wa Mungu.